Sinema na minyukano ndani ya chama cha NCCR Mageuzi zinazotokana na migogoro ya kiuongozi baina ya pande mbili bado zinaendelea. Wakati mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia akiondolewa katika nafasi hiyo na mkutano wa halmashauri kuu ya chama kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo kutokuwa na mahusiano mazuri na makatibu wake kulikopelekea kuibuka kwa tuhuma kutoka kwa katibu mkuu wa chama hicho Martha Chiomba akidai kushinikizwa na Mbatia kujiuzuru katika nafasi hiyo. Hata hivyo, hadi sasa msimamo wa Mbatia ni kuwa mchakato huo uliotumika kumwondoa katika nafasi hiyo ni batili.
Mimi ni mwenyekiti halali wa NCCR Mageuzi. Popote nilipo sitatetereka, hata kama itagharimu uhai wangu, I'm prepared for that.
Wakati Mbatia akijidhatiti kupambana kwa hali na mali, Chiomba anadai kuwa yupo katika hatari ya kufanyiwa matukio mabaya ikiwemo kuuawa kutokana na misimamo yake mikali ya kutotaka kujiuzuru katika nafasi hiyo.
Mimi ndio nahitaji ulinzi kwa sababu mpaka leo ninavyowaambia waandishi wa habari, nyumbani kwangu sijarudi. Ninaishi kama nani sijui, nalala huku, nalala kwa ndugu huyu, kesho kutwa nalala kwa ndugu huyu. Ijumaa mfano mzuri tu, tunataka tuingie ofisini, lakini mwenyekiti alikuja na watu wake ndani ya gari na gari lingine na vijana wake, kisa tusifungue ofisi ili tukifungua afanye mambo yake ya, tusijui yani alikuwa anatuterrorize. Sasa hivi kweli ndio tunasema kwamba NCCR Mageuzi tuna utu? Hatuna utu. Utu unatakiwa uanze within ourselves, ndio tu spread nje. Kwa maana hiyo ninasema mwenyekiti asiseme kwamba life yake iko in danger. Siku ile natoka pale ofisini alinifuata yeye na magari yake mawili, gari lake na vijana wake. Ikaenda mimi kukimbilia polisi kwa sababu Wasamaria mema ananipigia simu, katibu unafuatwa, niingia kwenye kituo chochote cha polisi, na niliingia Central, mnaweza mkafuatilia. Bahati nzuri nikaenda nikamkuta mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Ilala, na kutoka pale nilitoka na gari lingine na mkuu yule alinisindikiza nje, nikatokea mlango wa nyuma. Alafu yeye anakujaje anasema kwamba maisha yake yako in danger. Vitu vipo na mwenyekiti amesimamishwa, hajafukuzwa kama anavyosema wauni wengine, wauni wengine. Yeye ndio anatuletea uuni ndani ya chama, sisi sio wauni. Vikao vyote vilivyofanyika ni halali. Huwezi ukawa una postpone tu unavyotaka wewe, hamna.
Licha ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuutambua mkutano uliomwondoa Mbatia katika nafasi yake, hadi sasa hakuna mwenye uwezo wa kuingia katika ofisi hizo baina ya pande zote mbili kutokana na wafuasi wa Mbatia kudaiwa kubadilisha vitasa vya milango ya ofisi hizo kisha kutokomea na funguo.
Chama kiko mikononi kwangu mimi. Martha Raphael Chiomba ninayoongea hapa ndio katibu mkuu wa NCCR Mageuzi, na tumeshindwa kuingia ofisini kwa sababu ya wao kuleta uuni uuni, ila tutaingia ofisini. Ninawaandikia barua ya wao kurejesha hizo funguo. Watakapokaidi kurejesha funguo, taratibu zingine za kisheria zitafuata, kwa sababu sisi sio watu wa kutaka kuleta ugomvi. Si hatutaki kupigana, hatutaki nini. Tutafuata taratibu zote na tutaona tutazipeleka, tutatufikisha wapi.
Nenda kaone ofisi yetu iko hapo.
Sasa
Ukiwaona hao wale ndio watakupeleka kwenye ngazi zinazohusika. Mimi sihusiki, mimi nimeambiwa tu mtu asifanye kitu chochote hapa. Si mwanasiasa walio na jengo hili wala nani, lazima wakachukue polisi waje nao hapa, umenielewa?